Kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa wasanii wa Kitanzania, Baraza limeandaa mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa ambapo ulizinduliwa rasmi tarehe 3 Novemba 2023 na kupata idhini ya matumizi. Mwongozo huo umesambazwa kwa viongozi wa sanaa, wasanii na wadau wa sanaa. Aidha, umewekwa kwenye tovuti ya baraza yenye kiungo cha www.basata.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa wasanii na waandishi wananufaika na kupata kipato kutokana na ubunifu wao, Ofisi ya Hakimiliki kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 639 96,726 na senti 40 kupitia chanzo kipya cha mapato cha tozo ya hatimiliki, yaani copyright levy, the Copyright and Neighboring Rights Copyright Levy on Blank Devices Regulation ya mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya jukumu la Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ni kutatua migogoro baina ya wabunifu. Katika kipindi hiki, Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ilipokea jumla ya migogoro 19, kati ya hiyo migogoro 12 imesuluhishwa na migogoro 7 inaendelea na usuluhishi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendeleza utamaduni na sanaa, serikali imeweka nguvu kubwa katika utaalamu, utafiti na ushauri, ambapo chuo chetu cha TASUBA ni taasisi inayotoa mafunzo ya aina mbalimbali hususani katika masuala ya sanaa na utamaduni hapa nchini. Mwaka 2012 chuo hiki iliteuliwa kuwa kituo cha Jumuiya ya Afrika Mashariki chenye ubora uliotukuka katika ufundishaji wa fani za utamaduni na sanaa, hivyo ni chuo chenye hadhi ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa mwaka 1957 kwa mashindano ya mpira wa miguu Afrika yajulikanayo kwa jina la AFCON yataweza kufanyika hapa Tanzania kwa kushirikiana na majirani zetu wa Kenya na Uganda. Nchi hizi za Afrika Mashariki zimeshinda zabuni ya kuandaa mashindano haya iliyofanyika mwezi Septemba 2023 kule nchini Cairo. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hizi tatu imeapa jina mashindano haya na kuyaita pamoja AFCON 2027. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza katika historia, katika hatua ya kufuzu AFCON 2023 tumefanikiwa kuwatumia wachezaji wa Kitanzania wanaoishi nchi nyingine na wana asili ya Tanzania, yani diaspora. Hiki kimekuwa kilio na maombi ya Watanzania kwa muda mrefu sana. Wachezaji hao hakika wameleta tija na hamasa katika timu yetu ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na ujenzi wa kiwanja cha michezo Dodoma, pia serikali imeanza kujenga kiwanja chenye uwezo wa kuchukua watazamaji 30,000 wakiwa wameketi katika jiji la Arusha, kiwanja ambacho kimepewa jina kinaitwa Samia Suluhu Hassan Stadium. Kiwanja hiki kinajengwa kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya michezo ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika 2027. Mkandarasi amepatikana na kazi ya ujenzi imeanza. Kiwanja hiki kinatarajiwa kuwa kimekamilika ifikapo Disemba 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali imeanza kutekeleza mradi wa ukarabati wa kiwanja cha Benjamin Mkapa. Tunatarajia ukarabati huo utakuwa umekamilika ifikapo Agosti 2024.